WAWATA vijana wale waliocheza mpira juzi kwa siku ya wanawake wa Katoliki Tanzania miaka 50. Kwa hiyo anafuata protocol zetu. Baba Askofu Shao alikuwa hajaongea kabisa. Zanzibar ni sehemu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio nchi pekee. Kwa hiyo Baba Askofu ujisikie huko Tanzania, usiseme mimi ni wa Zanzibar. Tupigie makofi baba. Atatupa neno lake kidogo na sala. Karibu baba.
Jamani, samahani sana. Naambia sijaongea kabisa, nami nimetoka ng'ambo. Nadhani watu wengi walitaka kusikia sauti yangu labda. Ndugu zangu, kuna mengi ambayo nimejifunza kutoka kwenu na niwashukuru sana kwa elimu hiyo. Mengine nilishasikia, lakini ya leo kwa kweli nimepa furaha na singependa kuondoka bila kusema chochote. Kwa sababu nimepewa ruhusa hii na fursa hii ya kufunga kongamano hili kwa sala, nipende tu kutoa shukrani zangu kwa hawa kwa NCA au Norwegian Church Aid kwa kutuwezesha tukawa tulivyo, hata kule kutoa sehemu yao ya nyenzo zao kusema tukutane tuzungumze haya tuliyozungumza, na wengine kupata fursa pia ya kutoa yale mengi wanayofanya katika jamii yetu. Sikujua kwamba tuna watu wengi namna hii na vijana wengi wazuri wasomi wanaofanya kazi underground na watu hawajui, hatuwajui. Wataalamu wabobezi kabisa katika nyanja hizi za haki za binadamu. Sisi kama watu wa dini, kama viongozi wa dini, tunapenda sana kuelimishwa ndugu zangu. Nasikia wakimtaja Kitima, Kitima, Kitima ni kwa sababu sasa yeye ni spokesman wetu wa TEC. Asiposema yeye ni kama sisi sote hatujasema chochote. Nipende tu kuwashukuru nyote mliotoa mada siku ya leo, elimu mliotupatia leo. Niwashukuru wote wale ambao wametoa changamoto kwetu sisi wakuu wa dini. Tunazungumza, lakini tunapozungumza, mnapotaka tuzungumze vitu, lazima tuwe na data za kutosha. Hatuwezi tukazungumzia mambo ya Loliondo, tukazungumzia mambo ya kuvunjwa kwa haki za binadamu kama hatuna ushahidi. Ukiniuliza mimi maswali ya human trafficking Zanzibar, angalau kwa sababu na vitu ambavyo vinashikika, naweza kukuambia hili ni kweli, kwa sababu nawaona, natembea nao na nimeshafanya kazi nao, naweza kuambia hiki ni kweli. Sasa ukiniambia nizungumze kitu kingine ambacho ni watu wengine wanasema wanataka tuzungumze, inatuia ngumu sisi watu wa dini kuwa ni waropokaji kwenye majukwaa. Tukipata habari za kutosha, data za kutosha, tuko tayari kuzungumza mambo hayo. Nafurahi na kumtaja hata rais wangu wa awamu hii ya 8 kule Zanzibar, Hussein Ali Mwinyi, juzi alipeleka taarifa kwamba hakuna amani ya kweli mahali popote katika jamii ya watu kama hakuna haki za hii jamii na haki ya kila mmoja wetu. Alizungumzia swali la haki na ikapelekwa kama taarifa maalum kutoka Ikulu ya Zanzibar. Amani ya kweli ni katika kutoa haki za binadamu na raia wa nchi yake, na hasa mmoja mmoja. Kukiwa na amani na haki hiyo, basi nchi hiyo ina amani. Na akatuhimiza, naomba watu wa dini muendeleze ujumbe huu wa kuhubiri amani, lakini amani hiyo iendane na haki. Nakumbuka siku aliyosema hiyo, na baadaye katoka taarifa kutoka Ikulu. Kwa hiyo kuna viongozi wengine wana hii dhana ya amani na wanaizungumzia, lakini wanahitaji sana kutiwa moyo na sisi ambao tunafanya uchunguzi, tuko katika kuchunguza na kuleta hizi habari katika ulimwengu unaoonekana. Habari yoyote ambayo imefichika sio habari. Tunasema sisi kama viongozi wa dini tunahubiri habari njema. Injili ni habari njema. Itakuwa habari njema tu kama inahubiriwa. Itakuwa habari njema tu kama ifahamika na watu. Habari njema ikiwekwa kwenye carpet, hiyo sio habari njema, itakuwa ni ya mtu binafsi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa wale ambao wameweza kuzungumza na kutuelimisha leo, Hakika tumefaidika sana. Nimefurahi pia kuona kwamba kuna kitengo cha haki za wanawake. Binti yangu ningependa nikuone. Ningependa nimuone ili angalau tuweze kuchangiana machache ambayo labda hayajayafahamu vizuri kutoka kule kwetu, tunaweza kushirikiana vizuri. Naomba nitoe kila ambacho nimeomba nije nikatoe, yani sala ya kufunga na kubariki chakula naambiwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. E Mungu Mwenyezi wa milele, mtoaji wa uhai na mtunzaji wa uhai huo, tunakushukuru kwa siku ya leo. Umetupatia elimu ya kutunza uhai na kupokea uhai huo kwa dhati. Tunaomba utupe hekima na upendo wa kujali uhai ambao ndio ni mwanzo wa kila kitu na chanzo cha kila kitu katika ulimwengu huu. Uhai huu kaukabidhi utawala wa huu ulimwengu, kuutunza na kuuendeleza. Ukatupatia viongozi wanaojali pia mazingira yetu, wanaojali tunu ya uhai huu na kuendeleza uhai huu. Viongozi hawa ni sehemu mbalimbali, viongozi wa serikali zetu wanaoweka sera, nasi pia ambao tunatoa elimu na namna ya kutunza sera hizo. Tunaomba uendelee kutubariki na kubariki wale wafadhili wetu NCA wanavyojitahidi kutuweka pamoja kwa nyenzo zao. Tunaomba wabariki wale wote wanaofanya kazi katika uratibu huu. Na mwisho wa siku ya leo basi tunaomba ubariki chakula tunachoenda shiriki sote kama watoto wako na wana wako, ili tupate nguvu za kutumikia wewe daima kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.